Ni Uhondo Online TV. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameunda timu maalumu ya watu 9 ambayo imepewa jukumu la kuchunguza mauaji yaliyofanyika Mtwara na Kilindi, Tanga. Kamati hiyo inapaswa kuanza kazi yake kesho na inatakiwa iwe imekamilisha ripoti yake ndani ya siku 14. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan alilolitoa leo Ijumaa Februari 4 mwaka 2022 mjini Magu, Mwanza, akiwa njiani kuelekea Musoma, Mara kwenye maadhimisho ya miaka 45 ya CCM. Katika agizo lake, Rais amesema anatambua jeshi la polisi limeunda kamati ya uchunguzi, lakini ameagiza iundwe kamati hiyo huru ili ikafanye uchunguzi wa mauaji ya Mtwara yaliyofanywa na askari polisi. Mauaji ya Mtwara yalitokea Januari 5 mwaka 2022 na mauaji ya Kilindi yaliyotokea Januari 30 mwaka huu. Waziri Mkuu amesema kamati hiyo ina maafisa wenye dhamana kutoka mamlaka tofauti za serikali ikiwemo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Rais, TAKUKURU, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu na Ofisi ya Waziri Mkuu. Kutokana na kesi hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro awasimamishe kazi maafisa wa polisi wa Mtwara na Kilindi ili kupisha uchunguzi wakati timu iliyoundwa ikifanya kazi yake. Amesema viongozi hao wanapaswa wakae pembeni, watahojiwa na hiyo timu wakiwa nje ya ofisi. Maafisa hao kuwa ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara RPC, mkuu wa upelelezi mkoa wa Mtwara RCO na mkuu wa kituo polisi Mtwara cha eneo alilofia mfanyabiashara Musa Hamis Hamis, mrakibu msaidizi wa polisi Grayson Mahenge anayedaiwa kujinyonga. Waziri Mkuu ameagiza pia kamanda wa polisi wa wilaya ya Kilindi na afisa upelelezi wa wilaya nao pia wakae pembeni kupisha uchunguzi.